Mtoto atatoka sura mbaya. Sasa anashika hivyo ana hela. Wewe una hela, mtoto atatoka mweusi huyu. Mikono kaa kiwembe.
Sawa basi, haya, msikize Uncle T yuko anachosema.
Kumekucha.
Msikize.
Kweli mwenzangu tuombe sasa mpa.
Yeah, sasa ndio.
Omba pempe.
Yeah, okay. Samani, kuna simu inaingia hapa kidogo. Kwani mpokele mtu wa kazini. Mariam vipi? Uko poa? Mimi nikwambiaje kuhusu nikiwa nyumbani na mke wangu? Sikwambia usinipigie simu? Nipo na mke wangu, nimemwacha sebuleni, nimekuja chumbani tu kupokea simu yako. Ananiambia unataka nini? Uone siku zako? Una maana gani? Zimeenda wapi? Umepimwa na mimba? Sasa Mariam unaniletea ujinga gani huo? Mimi nilikwambiaje? Nilikwambia sitaki mimba kwa sababu mke wangu ana mimba. Nimekuwa na wewe kwa sababu mke wangu amepumzika, nitaki kwa sasa hivi mpaka miezi 9 iishe. Nipo na wewe kwa sababu hiyo. Sasa unaniletea mimba ili nini tena? Mimi sitaki mambo ya mimba. Yaani mambo ya mimba sitaki sasa hivi. Mke wangu anisumbue na sasa hivi nilipo niko nasumbuliwa kinoma. Na wewe unataka kuniletea mimba? Hapana, utajua unafanya nini, lakini mimi mambo ya mimba sitaki. Kwa hiyo wewe una mimba, mke wangu ana mimba. Kwa hiyo nitafute mtu mwingine tena akuniliwaza mimi? Acha mambo ya kijinga. Utajua unafanya nini? Temba. Haya ni mambo ya kazini mke wangu. Watu wanachelewesha mishahara, watu wanacheleweshewa vitu vyao, yani mambo ni mengi sana kazini.
Nistiri na uzazi wangu. Kazini.
Uza mimi eti mwisho wa mwezi huu hatupokei tarehe 25 tena. Inawezekana mpaka 30.
Hebu nyamaza sika kulamba kofi fala wewe. Mwangalie sura yake mpua kama bakuli.
Nini?
Kazini kwa sasa hivi mnafuga mimba. Hebu angalia sikioni kwanza maana usinitibue na nili sasa hivi.
Mimba. Ah, mke wangu. Ah, AirPods.
Wewe.
Ulikuwa umesikia kwa kila kitu yani, umesikia kila kitu.
Wewe. Hivi Mungu wangu. Wewe.
Ipo hivi, yani huyu rafiki yangu kamtia mimba na alikuwa anawasiliana naye kwenye simu yangu.
Wewe. Wewe. Hivyo jita ufahamu wewe.
AirPods mke wangu, yani ulichokisikia sicho.
Wewe. Sasa leo utatafuta hapa kwenda kulala.
Huyu ni mke rafiki yangu alikuwa anaongea naye kwenye simu yangu.
Yaani sitaki kukuona humu ndani, sitaki kukuona. Wewe. Ainuka, inuka, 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 inuka.
Mimba alikuwa anahisi mimba ni yangu, lakini alikuwa anaongea na rafiki yangu humu.
Wewe.
Kweli vile Samueli ameniponza mke wangu.
Inuka.
Kasongo yeye
Ni Samueli.
Nimekwambia inuka basi sija kuinua, inuka.
mobali nanga.
Mimi na mimba wapi na wapi mke wangu?
Wewe, usitaki kunyaribia mtoto.
Mimba yenyewe
Nje.
Kasongo yeye mobali nanga.
Na sasa nakupenda ni jitu jeusi kaka. Nje. Wewe usinijibishe.
sina hela ya loji.
Mbona wewe?
Toka.
Naomba hela
Toka. Wewe. Nimekwambia toka.
AirPods yangu.
Wewe.
Naomba AirPods yangu.
Unataka nini? Alafu mtu mmoja utaniharibia mtoto wewe. Pumbavu.